Mimi ndo maana natumia kinga.
Sasa sikia. Mimi kuna pipi na maganda siwezi. Kama inawezekana nyambe lolote nifanye.
Sasa shoga yangu, naona mwali mshamnema tayari. Kwa nilikuwa naomba mimi niondoke naye.
Huyo mwali tungekupa, lakini bado anasoma.
Ila haina tatizo kwa sababu akimaliza basi mimi nakuachia nauli hii, mtamtuma atakuja, mtampakiza kwenye gari atakuja nyumbani.
We nauli kaa nayo, huwezi kutupa. Akishamaliza basi tunamsindikiza anakuja.
Ila kuhusu hela haina tatizo, wewe chukua tu. Kama mmekula mimi nitatuma nyingine kwenye simu.
Haya.
Haya, nakutegemea sasa.
Bibi.
Abe.
Bibi, mi nikushukuru tu kwa kweli kwa wema wako, huruma yako na jinsi ambavyo umenipokea hapa. Nimekaa kwa muda mchache. Mi naona bora niende huko nikaanzishe safari upya.
Mimi nasema asante kwa sababu nilikupokea kwa uzuri, sasa hivi unaniaga kwa uzuri bila kukwazana. Karibu tena.
Bibi jamani. Haya bibi yangu, ngoja mi niende. Haya mwanangu. Haya.
Mama la mama.
Eh.
Ah, mimi sina usemi. Nadhani shida yangu unaifahamu. Vipi? Leta chombo kipya bado?
Ah, msimu huu sijaleta kwa kweli. Unajua mpaka kiangazi wameshafanya mitihani kijijini huko. Sasa wakishamaliza tayari, hapo ukienda kijijini ukimwambia mjini tayari tu wanakubali wanakuja. Eh,
Hapo ndo mnapopatia hapo.
ndio maana yake.
Sasa unajua leo sina kitu.
Huna kitu?
Na sio sina kabisa. Na 15 tu.
Ah, haina tatizo.
Ila sina keshi. Ipo kwenye simu.
Sawa, utanirushia tu kwenye simu yangu. Lakini unatuma na ya kutolea.
Usijali. Naona imeshafika hiyo.
Eh, imefika. Getu. Umeona mtoto huyu?
Hiki chenyewe. Lazima uite watoto wazuri kama wewe mwenyewe unazeka na utamu wako mama.
Ndio maana yake. Uangalie huko mwanangu, usimchoshe, manake mnapakaga mkongo nyinyi. Unatoka huko mijasho inakutoka.
Acha hizo mama.
Geto.
Aya, mchicha tembele nyanya maji. Aya, mchicha tembele nyanya maji. Dada, mboga. Mboga. Dada mboga. Mboga shoga. Poa. Leo kuna ndizi, kuna nyanya hizi hapa, kuna mchicha. Mchicha wa leo mteke kama nini?
Mama. Mama D. Kuna biashara huko.
Unauza nini mama?
Shikamoo.
Ujambo.
Jambo. Kuna mchicha mama leo, kuna nyanya, nyanya nzuri kabisa. Na kuna ndizi hizi hapa. Ndizi nzuri. Mchicha mteke mama yangu leo.
Wote bei gani?
Beseni zima. Hizi zote. Mama jamani. Moja, mbili, tatu. Hivi vyote 6,000 mama.
Kalete ungo.
Mwanangu Kibena, sasa shule umeshamaliza. Yule mtu aliyekuja siku ile na nimeshaweka sahihi mamako, uondoke ukafanye kazi, mshahara 30,000.
Mama, yaani umekaa umemkubalia kwamba mimi niende mjini? Siendi. Hapa nyumbani nyie namwacha nani?
Mimi nabaki na baba yako tu, Mungu anatulinda.
Mtaishije hapa nyumbani? Nani wa kuwachekea maji? Nani wa kuwapikia? Nani wa kuoshea vyombo humu ndani mama?
Kwa kweli kuosha vyombo vote najitahidi kidogo mamako. Uwe nenda mwanangu ukapate hela kidogo itufae maishani kwetu.
Sawa mama. Kama mshahara wangu utakuwa unasaidia familia yangu, basi nimekubali.
Ukifika kule yule bosi usimdharau anayokuambia, umwelekee vile vile, umfanye kama mzazi wako, kama unavyonipenda mimi naye umpende mama bosi wako. Na wale uliofikia usiwadharau, na wavulana wasikudanganye. Uishi vizuri na jamii, huku mamako nipate sifa nzuri, na yule mamako anasema umeniletea mtoto mzuri tu, umemfundisha mazuri.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, nitafanyia kazi.
Karibu.
Asante. Vipi, wapo?
Hapa hawakauki hapa.
Sawa.
Ndio hii hela yenyewe.
Ndio.
Ah, acha masiala bwana.
Inatosha hiyo mama.
Watoto mimi nawagharamia, tunaona walivyokuwa wazuri.
Sawa.
Ndio hii uliyoongeza. Ah. Haya, lakini sawa kwa sababu wewe huwaga uchelewi kutoka. Getu. Abe. Hapo vipi? Hebu mwite Mage. Mashosti. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana.
Hey! Inabonyea.
Ndiyo inabonyea, weka.